Naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini? Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa 4, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea wao walitaka furaha. Tanzania wameiona nyota yako, wameguswa na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM ni kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote. Sasa ningeomba kusema mosi, kazi iendelee. La pili, mama, tuma neno lako likaponye wale ambao wameumia na likahuishe ndoto, likaendelee kuisha ndoto za Watanzania wote. Mama na rais wetu, mwenyekiti wetu, ukaitwe heri na shujaa wa mioyo ya Watanzania. Na mwisho, kupitia CCM na serikali yako ukaongeze tabasamu katika nyuso za Watanzania.